Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kukaribishe wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha kwamba unapata update zile ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. Ebana, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uweze kutupata kwa uzuri kabisa. So tunafahamu kabisa Zari ni mwanamke ambaye yukoje, lakini pia tunamfahamu kabisa Tanasha Donna ni mwanamke ambaye yukoje. Lakini siku zote tumeona kabisa Zari akiwa mbabe kati ya wanawake wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia tukimwona Tanasha Donna akiwa kati ya wanawake ambao ni wapole kuliko wanawake wengine wote wa mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo tumemwona Zari the Boss Lady akiwa mara nyingi anamuonea sana Tanasha Donna kwa sababu tu Tanasha Donna yeye hawezi kuakti kama ambavyo Zari ana akti. Hivyo Tanasha Donna kuonekana siku zote akionewa kinoma noma, akionekana yeye ndiye ambaye siku zote Zari humchokoza sana Tanasha Donna, ambapo watu wengi wameenda moja kwa moja na kuona kabisa Zari alichomaanisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kimeenda moja kwa moja kwa Tanasha Donna. Kitu ambacho aliposti Zari ni kwamba aliweza kuweka picha yake pale na kuandika maneno yafuatavyo, akasema kwamba always believe in yourself, you are amazing just the way you are. Kwa hiyo hapa hapa akamwambia, na hapa moja kwa moja ikionekana kwamba maneno haya yanaenda kwa Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna ni mtu ambaye siku zote amekuwa akilalamikiwa sana na amekuwa akionekana kutokufanya vizuri kabisa katika tasnia yake ya muziki. Lakini watu wengi pia wakizungumzia kwamba Tanasha Donna anakuwa hajiamini na vitu ambavyo anavifanya kama ilivyokuwa kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady tumeona kabisa akichefukwa au mtu akamchefua, basi yeye hatosita kuja live kabisa kuambia bana, kitu mlichokifanya hiki na hiki sicho, na hivyo ndivyo anavyovifanyaga Zari the Boss Lady. Lakini kwa Tanasha Donna bwana, inakuwa ni tofauti sana. Inakuwa Tanasha Donna hawezi akaongea hata akafanyiwa kitu gani, anakuwa akitulia tu. Tumeona tu juzi kati alikuwa akisakamwa sana kuhusiana na kwamba hatumii chance vizuri ya mtu mzima Diamond Platnumz, ni mvivu, hafanyi kazi vizuri katika career yake ya music, ambapo watu wengi wakamlaumu kwamba kama yeye Tanasha Donna angekuwa ni mbongo basi angekuwa mbali mbali sana, kwa sababu yeye ana kila sababu ya kuwa pale ambapo watu wengi wanategemea awepo, lakini kutokana na vile ambavyo anazingua Tanasha Donna anashindwa kufika pale ambapo watu wengi wanategemea. Hivyo mashabiki wakaona bana, wasimwache Tanasha Donna akiwa anapotea, na wao wanaona kabisa, wakaamua kuja kumfungukia Tanasha Donna, ambapo alimwambia maneno mengi sana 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 sana, na maneno yote hayo yaliletwa baada ya Tanasha Donna yeye kuandika paragrafu kubwa sana katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na nyimbo yake ambayo ilikuwa na viewers 1.5 million pluses, ambapo alianza kuizungumzia nyimbo ile na kusema kwamba yeye sio mtu wa kuimba sana nyimbo aina ile, lakini ameweza kuimba, lakini pia nyimbo ile imeweza kupokelewa. Akasema kwa mwanamke nyimbo ile kufikisha viewers wale si kitu kidogo kama ambavyo watu wanavyofikiria, lakini pia akaweza kuongea vitu vingi kwamba yeye pia anafanya hivyo na asione kwamba watu yupo simple sana, na sijui akamwona kwamba yeye ana maisha mazuri sana, bali watu wajue kwamba yeye yupo kwa sababu na yeye ni kama baba na kama mama na anamlea mtoto wake. Hivyo watu wengi waache kumwandama sana, kitu ambacho Zari pia imeonekana hii kama vile anajibu kwamba wewe inabidi ujiamini wewe kama wewe, usitegemee mtu, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataweza kukusaidia kwa chochote kile, kitu ambacho Tanasha Donna kusema za ukweli amekuwa mwanamke fulani hivi ambaye ni role model wa wanawake wengi sana, kwa sababu Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anaonekana ni mtulivu kabisa, ni mwanamke ambaye anaonekana kusema za ukweli yupo vizuri sana yani katika sekta zote.
Huwezi kumkompea na mwanamke mwingine yoyote ambaye mtu mzima Diamond Platnumz alishakutana naye. Lakini Zari the Boss Lady anaonekana kumjia koni sana Tanasha Donna kutokana tu na ule unaoitwa uswaiba au kewenza ndio unaomsumbua Zari na kuonekana kutotulia kabisa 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 katika mahusiano yake yeye na Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna tunajua kabisa alikuwa mwanamke wa mwisho kabisa kudeti na mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo pia Zari the Boss Lady alianza kuwa karibu na mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kugundua kwamba Tanasha Donna tayari ameshaondoka kwenye mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz. Basi baada ya Tanasha Donna kuondoka kwenye mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz, sasa hivi kitu ambacho anachokifanya Zari the Boss Lady ni kujipendekeza kinoma noma kwa mtu mzima Diamond Platnumz ili aweze kupokelewa, ili azidi kupewa attention katika familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Kama tulivyoona tu hivi juzi kati, Zari the Boss Lady aliweza kusema kwamba ameweza kuongezewa hela kwa ajili ya kununua gari, kitu ambacho watu wengi wamesema si kweli, kwa sababu gari ile ilikuwa inaitwa Bentley, lakini pia watu wengi wakasema kwamba Zari the Boss Lady ni mwongo, anatafuta kiki tu, lakini hakuna chochote kile kilichoendelea kati ya gari hilo, sijui Bentley wala nini, ila tu Zari anajikosha, anajifanya ni kweli, lakini hakuna ukweli wowote kutokana na gari hilo. Ambapo Zari the Boss Lady baada ya watu kumwandama sana, alikuja Zari na akaweka clear, akasema kwamba jamani, watu wanaomba waelewe kwamba gari ile amelinunua kwa pesa yake mwenyewe, lakini pesa ambayo amepewa na mtu mzima Diamond Platnumz ni pesa ndogo ambayo ni ya kuongezea tu. Hivyo watu waache kutokwa na mapovu jamani. Kama watu wamepata watu wa kuwasaidia, kwa nini watu wasisaidie? Kwa watu kwa nini wana hate? Kitu ambacho Zari kwa kweli alikuja akakichukia sana. Lakini haya yote tumemwona Tanasha Donna, yeye amekuwa hasemi chochote ambacho kinaendelea, aidha kama anasapotiwa na mtu mzima Diamond Platnumz au kama hasapotiwi na mtu mzima Diamond Platnumz. Tumeona Tanasha Donna akiwa cool, akiwa ametulia, akiwa hana mambo mengi kama ambayo anayo Zari the Boss Lady, na kitu hicho kinamfanya kumgea credit Tanasha Donna na kuonekana ni mwanamke fulani hivi ambaye ni amazing, lakini pia ni mwanamke mstaarabu sana ambaye hajawahi kutokea katika familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hii hapa ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna? Unaweza kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.